Tunakukaribisha mtazamaji mpendwa katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba ambacho kinatayarishwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji, kumbuka lengo la kipindi hiki ni kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya nyumba na ardhi. Katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo, tutakuwa naye Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi. Mheshimiwa Waziri, katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo, mtazamaji angependa kufahamu wizara yako imejipanga vipi katika kuendelea kutatua migogoro ya ardhi hapa nchini, hususan kwa mwaka huu mpya wa 2018, lakini kama tulivyojionea jinsi ulivyopambana katika mwaka 2017.
Katika mwaka huu 2018, wizara yangu imeanzisha kampeni ya kutokomeza migogoro ya ardhi mijini na maeneo mengine ya vijijini. Kampeni hii tumeipa jina la Funguka kwa Waziri. Najua tumefanya kazi kubwa katika miaka miwili hii ya kuondoa na kusikiliza makero ya watu na kupunguza migogoro. Lakini kwa kadiri ya uzoefu tunaopata ni kwamba migogoro bado ni mingi sana, hasa mijini. Na ni ngumu sana migogoro hii kwa sababu mingi imefanywa muda mrefu sana na wahusika wengi hawapo, wameondoshwa kazini na wengine wamestaafu. Ni ngumu sana kwa watendaji wenyewe wa sekta ya ardhi wa ngazi husika za halmashauri kurekebisha migogoro hiyo. Kwa hiyo ndio maana nimeanzisha hii kampeni ili angalau sisi wizarani tupite kila wilaya na kila mkoa kuhakikisha kwamba kero za aina hii ambazo nyingi tuna uzoefu hata hapa Dar es Salaam tunazozipokea zimeanza nyingine kuanzia miaka ya 60, lazima tuzisimamie sisi wizara, kwa sababu mimi hapa sina maslahi katika ardhi za halmashauri, sina maslahi yoyote binafsi katika ardhi mbalimbali za vijiji huko mikoani. Na kwa sababu hiyo ndio maana nimeanzisha hii kampeni Funguka kwa Waziri. Katika kutekeleza kampeni hii tutatumia staili mbili. Katika uendeshaji wa kampeni hii tutafanya mambo mawili. La kwanza, tumedesign form maalum ambayo tutaisambaza katika ofisi zote za wakuu wa wilaya. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ana kero yake ya ardhi, alipewa kiwanja au alipewa kiwanja kimoja watu wawili, au amenyang'anywa kiwanja au hakuhudumiwa vizuri, amenyang'anywa shamba, nyumba yake imeuzwa kimagendo magendo, ataandika hiyo fomu, atajaza na atairudisha kwenye ofisi ya wakuu wa wilaya. Lakini pia fomu kama hizo tutazipeleka mikoani. Mikoani kule kuna wasaidizi wa marasi wanaoshughulikia miundombinu. Wale nao wanaweza kufanya kazi hii ya kusambaza fomu hizi. Kwa hiyo fomu hizi, kila mwananchi anayefikiri ana jambo fulani linamkera kwenye ardhi afike kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambapo fomu hizi zitapatikana bure, ajaze hiyo kero yake ya kumuona, na lengo lake liwe ni kumuona waziri. Maafisa ardhi wa kanda, maafisa wangu wa ardhi wa kanda watazichukua hizi fomu, watatayarisha orodha, watafanya analysis ya kuangalia kero zinazofanana fanana hivi, halafu watafanya utaratibu wa kutafuta nyaraka au majibu ya awali. Mimi kutokana na aina ya kero na fomu zilizojazwa kila mkoa, nitatembelea mikoa yote 26 kwa mwaka huu 2018. Na hao wote watakaojaza fomu, kwa sababu ndani ya fomu ile tumeweka nafasi ya watu kujaza simu zao. Nikifika ndani ya mkoa nitapiga simu kuangalia watu walio jirani na wenye kero jirani na pale nilipo mkoani, nitawapigia simu ili waje kuniona, tuzungumze, yaishe. Na nasema nikifika yatakwisha. Lakini kutokana na wingi wa kero zile, nikiona wilaya fulani kuna kero zaidi, nitakwenda huko wilayani. Nikifika mkoani nitajipa time ya kwenda vile vile wilayani ili kusikiliza wale waliojaza fomu. Lakini wakiisha watu wa fomu, Tutakuwa na staili nyingine vile vile kuzungumza na wananchi wa jumla ambao pengine hawakupata nafasi ya kujaza fomu lakini wana kero zao. Mimi najua kwa muda mrefu wananchi wamekuwa tunawasikiliza kwenye mikutano ya hadhara, lakini kuna wengine pale tunapofika kwenye mkutano ni mbali kutoka waliko, hawana habari au hawawezi kuja kutokana na shida mbalimbali. Kwa hiyo kwa hizi fomu tutatoa nafasi angalau mwezi mmoja, miezi miwili, watu wajaze, tupate taarifa, tukifika kule tuwapigie simu waje. Kwa hiyo tunafikiri kwa utaratibu huu tutawafikia wananchi kwa mbinu ile ambayo tulikuwa tunatumia kwa miaka miwili kwenye mikutano ya hadhara, lakini na kwa mbinu hii ya pili ya kutaka watu wajitayarishe, watuandikie mapema, ili angalau tunapotoka, tunapopanga ziara tujue kabisa kuna kero za aina gani, kuna kero wapi, ili angalau kama kuna majibu yanahitaji ya kitaalamu tuwe angalau tumeshayapata na wananchi wanufaike na kampeni hii.
Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Waziri, unafikiri kwa kuanzisha kampeni hii ya Funguka kwa Waziri itasaidia kutatua kabisa tatizo la ardhi ambalo wananchi wamekuwa wakihangaika nalo kwa muda mrefu, lakini pia hata wewe mwenyewe umejionea, ndio maana ikafikia hatua hata ukaamua kuanzisha kampeni hii ya Funguka kwa Waziri?
Tunafikiri kama wizara, lengo langu la kupambana na migogoro hii ningependa sana mwaka huu 2018 nilikamilisha, kwa sababu nilipopewa hii wizara, Mheshimiwa Rais aliniambia kwamba kazi kubwa ya wizara yangu ni kutokomeza migogoro ya ardhi. Sasa aina hii ya migogoro ambayo naiona hakuna mtu mwingine anaweza kuitatua isipokuwa mimi na naibu wangu. Kwa hiyo lazima mimi na naibu wangu tutembee nchi nzima, wilaya zote, kusikiliza kila mmoja, ili angalau mwaka huu 2018 kazi kubwa ya sisi viongozi wa wizara, mimi na naibu wangu waziri, itakuwa ni kusikiliza na kutatua kabisa migogoro ya ardhi. Sasa migogoro hii iko ya namna nyingi. Kuna migogoro hii ya mijini ambayo ni ya viwanja. Hii inatuhusu sisi kwa sababu hatutegemei wale waliosababisha migogoro ile watatue hii migogoro yote, kwa sababu baadhi ya watendaji waliosababisha hii migogoro kwenye halmashauri bado wapo. Kwa hiyo hatutarajii hata kidogo kwamba tukiwatuma wao wasikilize kero watatatua, kwa sababu katika miaka miwili hii tumewaagiza watendaji wote wa halmashauri wa ardhi wasikilize kero za wananchi na wazitatue. Hazijaondoka. Hata hapa Dar es Salaam hazijaondoka. Kwa nini? Kwa sababu wao wamesababisha. Hawawezi kusababisha halafu wakarekebisha ile migogoro wenyewe. Kwa hiyo lazima atokee mtu mwingine mwenye nguvu zaidi kupambana na hiyo migogoro. Ndio maana tumejitoa mimi na mwenzangu naibu, twende sisi wenyewe tukasimamie na kuondoa hiyo migogoro. Na ndio maana hata hizi fomu nimesema wajaze kwa wakuu wa wilaya, kwa sababu ningeweza nikawaambia maafisa ardhi watoe hizi fomu, wakitoa zikirudi wakisoma kwamba maneno yale yaliyoandikwa yanawahusu, hawatanipa mimi. Najua wakuu wa wilaya ni watu neutral, ni viongozi wenzangu, watatunza hizi fomu, tutashirikiana, kwa sababu hata nikienda wilayani na mkoani huwa nashirikiana nao wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika kazi hii, na najua na wao kero hizi zinawakera sana. Kwa hiyo ndio maana nataka hizi fomu nizipeleke kwa viongozi wenzangu wakuu wa wilaya ili watu wajaze pale na kuzirudisha pale.
Mheshimiwa Waziri, kampeni ya Funguka kwa Waziri kama inavyojieleza, mtazamaji angependa kufahamu mtaiendesha kwa namna gani ili kuzingatia uwazi zaidi kwa wananchi? Maana unaweza kukuta mwananchi anasababishiwa mgogoro na mtumishi wa serikali, na wakati mwingine mwananchi huyu anafikia hatua ya kukata tamaa. Lakini baadhi wanaimani sana na kampeni yako hii ya Funguka kwa Waziri, wakiamini kuwa sasa matatizo yao mbalimbali yanayohusiana na ardhi yanakwenda kupata ufumbuzi kupitia kampeni yako. Wananchi unawashauri wafanye nini?
Kampeni hii ya Funguka kwa Waziri nataka iwe wazi zaidi. Katika miaka miwili hii watu walikuwa hawajafunguka sana. Nataka wawe wazi zaidi. Niandikie kwenye fomu ile, umekerwa nini? Nani amesababisha? Kama unamjua ni afisa wa serikali, andika na jina. Kama ni kiongozi wa serikali amesababisha maovu hayo, andika na jina, ili angalau tujue. Tunataka tutokomeze maovu, kila mwananchi apate haki yake, lakini pia tuchukue hatua kwa watu wote ambao wamesababisha maovu hayo, kama bado ni watumishi wa serikali. Mtu yoyote atakaye ficha ficha maovu haya atakuwa hajatusaidia serikali. Kwa hiyo ningependa katika kampeni hii Kila mmoja aseme kila kitu kwenye fomu ile, na siku nikikutana na wewe, kila mmoja nataka uwe wazi. Mimi siji na polisi, siji na afisa usalama, takuja tu mimi mteule wa rais, waziri wa ardhi, mwanasiasa, kwa malengo yale yale niliyoelekeza na Mheshimiwa Rais ya kuwaondolea kero zenu. Kwa hiyo ningependa kila mmoja atumie muda huu vizuri kufunguka, kunisaidia mimi kwa kuwaumbua matapeli wote. Najua mijini huku wanaosababisha wengine si maafisa ardhi peke yake, kuna watu wamejivisha vyeo vya kutafutia watu ardhi na kuuza ardhi na kupora ardhi. Nataka muwataje matapeli wote na watu wenye dhuluma namna hiyo. Nataka muwataje wote maafisa wote wa ardhi wanaohusika au waliosababisha maovu na maumivu kwenu kwa muda mrefu. Lakini pia mseme ukweli. Ukisema ukweli ndipo tunaweza kuwasaidia. Kampeni hii tumeshaianza sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kuanzia juzi tarehe 8 nimeanza kusikiliza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka sasa nimeshawasikiliza 400, nafikiri nitawasikiliza watu 600. Tulichokiona bado maumivu ni yale yale. Kuna double allocation, kuna watu wamenyang'anywa viwanja vyao, lakini kuna watu wameomba kupewa huduma fulani katika ofisi zetu za halmashauri na hapa kwangu kwa miaka 5, 6, 7 hawajahudumiwa. Kwa hiyo nimegundua kuna uzembe, lakini bado kuna dhuluma. Lakini nafurahi wameanza vizuri. Sasa nimeanza kusikia hata majina ya matapeli na wajua hapa Dar es Salaam wameanza kutajwa. Kwa hiyo hayo majina sasa naorodhesha, nitawapa wenzangu wa vyombo fulani fulani na evidence zile ambazo nimepewa, nataka waanze kushughulikiwa. Nimefurahi yale majina niliyokuwa nahisi kwamba yatatokea na sasa kweli yameanza kutajwa pale. Kwa hiyo kampeni hii tunataka tutokomeze maovu ndani ya ofisi ya serikali na mitaani. Kwa hiyo wananchi, nawaomba muendelee kuhamasika, mfike kwenye ofisi zetu. Hata hapa Dar es Salaam nitarudi tena.
Lakini bado kuna baadhi ya wananchi wengine ambao wanaishi mbali na ofisi na kuna wengi ambao wanaweza wasifanikiwe kujaza fomu mbalimbali ambazo mnazitoa ili kuweza kutatuliwa matatizo yao ambayo yanawasumbua kwa muda mrefu, hususan kuhusiana na masuala ya sekta ya ardhi. Je, kwa hawa wizara yako imejipangaje katika kuhakikisha inawasaidia ama kuwasikiliza wananchi hawa katika kutatua kero zao?
Tutawasikiliza wale wenye kero waliotuandikia, lakini pia tutapata nafasi ya kuwasikiliza kwenye mikutano ya hadhara pale wilayani tutakapofika. Wale ambao wameshindwa kuandika au mambo yao ni mengi sana hayawezi kuandikika, tutaendelea kuwasikiliza ili angalau tutumie staili mbalimbali za kuweza kutokomeza hizi kero. Kwa kweli kero ni nyingi, na kama tunavyoshuhudia Mheshimiwa Rais akitembea huko mikoani, viongozi mbalimbali, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu akitembea huko mikoani, watu wanawasimamisha hata misafara yao ya magari, hawaogopi, wanasimamisha misafara ya magari. Na mabango mengi, 80% ya mabango yanayoinuliwa kwa Mheshimiwa Rais, makamu wa rais na waziri mkuu, utakuta ni kero ya ardhi. Kwa hiyo mimi sifurahi kukaa ofisini na kuona rais wangu anasimamishwa kila anakokwenda barabarani kwa sababu ya kero ya ardhi. Kwa hii ni ishara tosha kwamba kero za ardhi ni nyingi. Kwa hiyo nimeamua kujitoa na naibu wangu, tutakwenda huko mikoani kuhakikisha kwamba sasa tunafikiri kipaumbele cha mwaka 2018 ni kuwaondolea shida na kuondoa kero, ili angalau na viongozi wetu wasiendelee kusimamishwa. Najua haishi, wataendelea kusimamishwa. Tunafikiri sisi kama viongozi wa wilaya mwaka huu lazima kampeni hii ya Funguka kwa Waziri wa Ardhi lazima ifanikiwe. Tunaomba ushirikiano wa viongozi wenzetu na jambo hili makamishna wenzangu, nafurahi kwamba sasa kanda 8 zote za ardhi zimekamilika na wataalamu wote lazima wahakikishe kwamba kampeni hii inafanikiwa. Maafisa ardhi wote Tanzania na idara zangu zote wilayani huko lazima wahakikishe kampeni hii inafanikiwa. Na hivi inavyokuja sasa, kama kuna mambo mambo huko watendaji wangu nchi nzima hii wamesababisha, bora wayarekebishe kabla wananchi hawajayataja. Kwa sababu kama wakitajwa moja moja na ikidhihirika kwamba watendaji hao wamesababisha, hakuna msalie mtume, kila mmoja ataondoka. Kwa sababu sisi hatupendi kubaki na watu ambao wanasababisha migogoro ndani ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo wakati wananchi wanaendelea kujaza fomu, ningeomba ofisi zangu za ardhi ndani ya halmashauri na kwenye kanda zijitazame mara mbili, kwa Kwa sababu wananchi sasa, kwa experience yangu, wanaanza kuwanyoshea vidole. Tafadhali waweke vizuri nyaraka zao, wajirekebishe ili tusione tena mwaka 2008 zinazalishwa kero mpya. Nikikuta kero ambayo naambiwa leo ya 2018, nitakwenda kuhakikisha kwamba na yule aliyesababisha mwaka huu lazima aondoke.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri William Lukuvi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi akituelezea masuala mbalimbali kuhusiana na nia yake njema ya kutaka kuwatatulia wananchi kero mbalimbali wanazokabiliana nazo katika sekta ya ardhi. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Kumbuka kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi, ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na sasa kama nilivyokueleza hapo awali, tunakwenda kuwasikiliza baadhi ya wananchi kutoka katika jiji la Dar es Salaam ambao walifanikiwa kufika katika ofisi za Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutoa kero zao mbele ya waziri mwenye dhamana husika katika wizara hii katika kampeni ya Funguka kwa Waziri iliyoanzia jijini Dar es Salaam. Walikuwa na haya ya kusema.
Wanaishi hapo. Tumefuatilia kwa muda mrefu hapa katika ofisi yako, lakini mafaili yalikuwa nafichwa. Mimi nimejaribu kufanya search kuhusu hicho kiwanja, lakini hata kwenye kompyuta mheshimiwa hakipo kabisa. Mpaka tulikuwa tunafuatilia wakati tunamfuata Mgashwa na Kamugisha. Kamugisha akasema tulete site plan, tukamletea site plan. Akawa anatuzungusha, akaambiwa tupeleke kwenye site kuhakikisha kama kiwanja kweli tunakijua. Tukampeleka. Tulipofika akamkuta huyo mtu wa tatu, akamuita, akamuuliza hiki kiwanja ni cha kwako? Yule kijana akamwambia ndio. Akamwambia una document yoyote? Yule kijana akamwambia document ziko ardhi, document ziko ardhi na mnajua kila kitu. Yule kijana akawasha gari akaondoka, sisi tukarudi. Kwa hiyo tunazungushwa muda mrefu na kuna mafaili
Wewe una nyaraka gani ya kumiliki kiwanja hiki?
na baadhi, na tuna faili mbili hapa ardhi mheshimiwa,
Ngoja, niambie wewe ulizonazo.
hizi hapa.
Una hati?
Hapana, ilikuwa ni ofa ya marehemu mume wangu, ndio iliibiwa, tukaambulia kupata hivi.
Una nini? Iko wapi? Sasa huyo mwizi alikamatwa na polisi.
Huyo mwizi tulitoa ripoti, polisi wakawa wamemshika mara moja, wakawa wamemwachia, kwa sababu huyo anayecheza na mchezo hivi viwanja ni tapeli mzoefu.
Sasa huyu bwana aliyefoji naweza kupata?
Unaweza kumpata na namba ya simu tunayo.
Naye simu yake.
Kila kitu na mpaka kwake.
Fauzia namjua, niishamuita ofisini kwangu na.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi naomba nyinyi wote nimtafute Fauzia, nimtafute yeye na huyu tapeli, alafu nitakuwa na wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Asante mheshimiwa.
Mimi nitarivesi hayo yote mlioandikiwa, nitaanza upya.
Ndio.
Na mafaili yote mawili nitakuwa nayo.
Ndio, mafaili yamejaa mheshimiwa.
Nataka hao wapangie, mwapangie hawa waje wanione kwangu. Lakini mafaili yote yanayohusiana na kiwanja hiki niyapate. Lakini siku ya kuja uniletee tena ule ulioniambia tapeli Fauzia yule. Maana ushawahi kumleta wewe. Fauzia aje, alafu na huyo na Jacob na Hawa.
Jacob. Na mafaili yametengenezwa mawili, sifauzia huyo kashaingia huku tena.
Basi atakuja.
Asante mheshimiwa.
Shida yangu ni kwamba pale Kinondoni shamba tumewekewa X, Je, endapo tutabomolewa
Lakini hapa tunazungumza Tegeta.
ndio huko Tegeta. Hivi viwanja tulipewa kwa ajili ya kwenda kule Tegeta na tukaanza kujenga. Mwenda Nunu ambaye ndio tulikuwa tunakwenda naye site akasema kwa sasa hivi msiendeleze ujenzi ili mpate fidia.
Sasa mimi nataka sasa, mbona unaunganisha hii issue na kiwanja kingine?
Ninaunganisha kwa sababu nyumba yangu ninayoishi kwa sasa ndio imewekewa X. Na mheshimiwa, hata hivi juzi mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Kinondoni alisema kwamba wanaobomoa Kinondoni Moscow wakitoka huko na greda wanakuja huko. Kwa kweli nilianguka nikazimia, nilishindwa kuelewa nitaenda wapi.
Sasa labda nani kamishna wangu akupe kiwanja mbadala Kigamboni.
Baba, asante, Mungu akubariki. Mimi ninashukuru tu pamoja na hayo. Asante sana baba.
Kwa Mnazi tuna kiwanja kimoja
Baba asante. Mungu akubariki baba.
ila utakilipa kidogo.
Ndiyo nitalipa.
Haya.
Maana sina pa kumpeleka mama yangu.
Mwandikieni. Mwandikieni kiwanja mbadala.
Baba asante.
Haya.
Baba asante.
Kwa hiyo hapa katika viwanja vinane kimoja tu ndo kina hati. Kwa hiyo saba vyote vina double allocation. Na wale jamaa mnawajua kweli wanajitokeza?
Kwa sababu watu 227 hata kumpimia ilani hakuna utetezi uliowasilishwa, maana yake sasa labda wapo
Yaani hao wenye ofa na vyote vinane vimeendelezwa.
Ameendeleza
Vyote vimeendelezwa.
Tuko sisi wote.
Basi subirini tutufute alafu tutawarudishia. Ndio. Hii hati kaeni nayo kwa sababu nia yetu sio kufuta hii.
Waziri, hii ni copy original, alituambia tusubmit ili litoke kwa jina la mama.
Tumesha submit iko huku.
Likishatoka kwa jina la mama wanayo.
Hapana, original mnachukua nini?
Ipo huku wanayo.
Original alileta kwa sababu alikuwa anataka kuuza viwanja viwili. Kwa alileta.
Mnataka kuuza.
Tulishauza zamani sana, wakati mzee naye ameshafariki,
Tulishaviuza, tuliuza zamani sana.
Yaani wameuza lakini taratibu zimebadilika ofisini.
alikuwa mgonjwa.
Sasa mnataka nini?
Sisi hapa tunachokitaka ni kwamba
Kwanza wale tuliowauzia wanataka hati, watengeneze hati.
Sasa hatuwezi, wanasema hatuwezi kutoa hati kwa sababu pale chini kuna vihati vidogo mpaka tuvifute. Umeelewa?
Ndio.
Ili mradi tu mjue mimi nimejua hapa viwanja hivi vyote vinane ni vyenu.
Ndio.
Imebaki tu makaratasi haya.
Sawa.
tuishi kwa raha. Kwa hiyo waziri, kwa sababu tuna nyumba zetu tunaishi
Ndio tunarekebisha haya makaratasi. Sasa fanyeni hivi.
Ndio.
Njoni baada ya shughuli zangu hizi. Mimi nataka nizione hizi ofa kwanza kwa macho yangu. Unajua mimi ni Tomaso kidogo.
Sawa.
Nataka nione hivi ofa vilivyotangulia wanavyoniambia kwa mdomo, nivione mwenyewe. Pengine naweza nikavifuta mwenyewe bila kumsumbua rais.
Sawa.
Haya.
na
Kwa hiyo
Andika jina ya original ikae huko, mimi nitawarudishia siku hiyo.
original yetu iendelee kukaa kwa huko.
sawa.
Lakini hivi viwanja vyenu ni vyenu, laleni usingizi. Sisi tunataka kuwafutia wale wenye viofa ambao hamjawahi kuwaona.
Asante. Tunalipia kila mwaka, tunalipia sisi.
Nyie lipieni tu.
Sawa, asante.
Maana hati hiyo ya kwenu haijafutwa.
Kwa hiyo
Hiyo mjue. Rais hajafuta. Na hatuna nia ya kuifuta.
sawa.
Mtaifuta nyinyi kwa sababu mmeshaanza kuuza vipande vipande.
Tuliuza hivyo
Sasa hiyo lazima irudishwe hiyo hati ili tupate fursa ya kuandikia wale wengine.
Naam, mtazamaji, kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mheshimiwa Waziri, tumewasikiliza wananchi ambao kupitia dhamana ulionayo ya kuanzisha kampeni ya Funguka kwa Waziri ikawapa fursa ya wao kufika katika ofisi za Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuwasilisha kero zao na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika masuala ya ardhi. Lakini wananchi hawa ambao wamebahatika kufika hapa, kama ambavyo umebahatika kuzungumza nao na kuonyesha nia yako njema katika kutatua migogoro yao inayowakabili katika sekta ya ardhi. Lakini wapo wengine kupitia kipindi hiki ambao wanatamani sana kujua mipango na mikakati yenu, jinsi ambavyo wizara yako imejipanga kwa mwaka huu mpya wa 2018 katika kuzitatua kabisa kero hizi na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika sekta ya ardhi.
Tunazo kazi nyingi za kufanya hapa wizarani. Tunayo kazi ya kupanga na kupima viwanja, kupima mashamba na shughuli nyingine. Tunayo kazi kubwa ya kusimamia miji yetu. Lakini kwa nini nimeamua kujituma kwenye migogoro? Kwa sababu kwa mfumo na muundo wa wizara na halmashauri zetu, kazi hizi nyingine zina watu wengi wanaweza kufanya. Kazi ya upangaji na upimaji ni structural. Kwa hiyo kutoka wilayani kule ndiko wanakopanga
Na kupima na kutoa hati. Kwa hiyo watendaji wetu wa halmashauri kule wakikaa vizuri, kazi zote hizi wanaweza kuzitekeleza bila kuhitaji nguvu ya ziada ya waziri au mtu yoyote kutoka wizarani. Lakini kazi hii ya kutatua kero inahitaji msukumo mkubwa na nguvu kubwa ya kisiasa na nguvu kubwa ya kiuongozi. Inahitaji leadership, na ndio maana nafikiri lazima mimi nisimamie hii kazi moja ya kutatua migogoro, kwa sababu zile kazi nyingine ziko kwenye mfumo wa kisheria na kila mmoja anawajibika kufanya kwa mujibu wa sheria. Kazi nyingine zote zitakwenda, na kwa sababu zile zinasimamiwa kwa muundo. Hapa kwangu kuna kamishna atasimamia masuala ya ardhi na anaendelea kusimamia vizuri. Kuna mkurugenzi wa mipango miji atasimamia upangaji wa miji na vijiji kwa mujibu wa sheria. Kuna mpima mkuu wa serikali ataendelea na zoezi la kuratibu upimaji na upangaji na upimaji wa viwanja na mashamba katika nchi nzima. Kuna tathmini inayofanywa ya mashamba na miradi mbalimbali. Chief Valuer, mthamini mkuu wa serikali, ni naye. Kwa hiyo naye ataendelea. Masuala ya upangaji nchi ni naye mkurugenzi wa tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo mambo yale yaliyopo yenye muundo mzuri wa kisheria yataendelea kusimamiwa vizuri na watendaji wangu. Lakini hili jambo la migogoro halina muundo, haliko kwenye muundo. Na ndio maana nimefikiri mimi mwenyewe na naibu waziri lazima tuondoke, kwa sababu sisi hatuwezi kushindwa, kwa sababu kwa muundo wa wizara sisi ndio watu wa mwisho. Kwa hiyo sisi lazima tusimame tufanye kazi hii. Tumeamua. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote msipate tabu. Tusubirini katika mikoa yetu, tutakuja. Nataka kuhakikisheni mwaka 2018 tutakuja, mimi na naibu wangu, mikoa yote ya Tanzania bara tutaitembelea, na wilaya zote ambazo tutazijua kutokana na tathmini hii tunayoifanya na mnayotusaidia kujaza jaza hizi kero, tutafika huko. Tunajua hatutamaliza, lakini tungependa sana mwaka 2008 kila mtu aone tofauti ya migogoro, kwa sababu hata sasa tunafikiri imeanza kupungua, lakini bado.
Na kufikia hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo, kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye tulikuwa naye katika kipindi hiki. Lakini pia tunawashukuru wananchi waliofika katika kampeni ya Funguka kwa Waziri kuweza kutoa kero zao mbalimbali kuhusiana na sekta ya ardhi kama ambavyo tumejionea. Na kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuletea kipindi cha leo, kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, ambapo leo kama ulivyojionea mambo mbalimbali katika kampeni ya Funguka kwa Waziri, kampeni ambayo kwa sasa imeanzia katika jiji la Dar es Salaam, lakini baadaye Mheshimiwa Waziri na ujumbe wake wataelekea katika mkoa wa Pwani, lengo likiwa ni kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila. Tukutane juma lijalo.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: